Kwamba mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Isiolo Rehema Jaldesa amejiunga na juhudi za serikali kuu za kudhibiti visa vya mimba za mapema nchini. Ni wazi kwamba kumekuwa na kero la mimba za mapema nchini na visa vya kuozwa mapema katika jamii za wafugaji, jambo ambalo Rehema anapinga vikali. Aidha, Rehema amewataka wakazi ya wazazi kuchukua hatua za kuongoza juhudi za kudhibiti mimba za mapema. Lamek Aungo na mengi zaidi.
Akizungumza katika kaunti hiyo ya Isiolo, mwakilishi wa wanawake wa Isiolo Rehema Jaldesa amesema kwamba wazazi wanafaa kujukumika katika kudhibiti mimba za mapema miongoni mwa wasichana wadogo.
Na hasa kama wazazi tunafaa kuwajibika, tunafaa kukuwa gatekeepers ya watoto wetu, tuwajue wako wapi, tuwafuatilie kwa karibu, kwa sababu ukiona mambo ya teenage pregnancies, pia mambo ya dawa ya ulevi haiko mbali. Hizi ukiangalia in a way zinakuwa interconnected. Kwa hivyo ni muhimu sana tuweze kuangalia watoto wetu kwa karibu. Vile vile mimi kama ofisi ya Women Rep mara kadhaa najaribu kuongea, tuna organize awareness, tunawasupport na sanitary towels, kwa sababu sanitary towels ni kitu ukiangalia ni kidogo, but ni changamoto ambaye imechangia pakubwa hata kwa hizo ma pregnancies, kwa sababu wasichana saa ingine wanakuwa wanapewa hela kidogo kidogo, ndio wakubali kufanya mambo ya kimapenzi. Kwa hivyo ni muhimu
Aidha, Rehema amewasuta wasichana pia kwa kuchangia katika mimba hizi za mapema.
tushirikiana. Wengi katika umri ya 13 kuelekea 16 waliweza kupata mimba ya utotoni. Na mimi nataka nirudie yale nimesema ya kwamba mimba ni two parties, ni watu wawili wameshirikiana. Sio tena kama zamani ambaye mara mingi wale wasichana wamepata mimba.